Mimi sikuzaliwa hivi kwa watazamaji wenye wananiangalia. Nilikuwa hapo nimefikisha tu hivi miaka 19, ndo marafiki zangu walikuwa wamemaliza kidato cha 4. Sasa rafiki yangu alikuwa anaitwa Abigail, alikuwa neighbor wa nyumbani. Alikuwa sister yake anaishi hapa Transami na tulikuwa pia tunatembelea dadake. Hapo ndo niliambia Abigail anitafutie pia mimi kazi nitoke nyumbani, sababu nimefika ule umri wa kusaidia mzazi pia. Hapo ndio sasa nilijipata nimetafutiwa kazi ya kuuza vitabu. Tukaongea na mama nyumbani mpaka nikatafutiwa nauli na huyo mwenye alikuwa ananiajiri. Akatumia Abigail akanitumia na nikatoka nyumbani vizuri mpaka Nairobi Transami. Hapo ndo nilifika after siku kama 4, wiki ijaisha, nilikuwa natoka kuuza vitabu narudi kulala kwa huyu mama. Ndo aliniambia nisaidie kitambulisho chako. Mimi sikuwa na kitambulisho. Akaniambia basi itabidi uende nyumbani uniletee photocopy ya mama. Sasa katika ile harakati, juu nilikuwa na umri mdogo, mi nilienda kukaa tu kwa barabara kama mtu tu. Yaani juu sina fare, nilikaa pale.
Aliyekuajiri hakukupa nauli ya kurudi?
Hapana, hakunipatia. Na mimi pia sikumuitisha juu alikuwa ameniambia tu nitoke, alafu ni mtu hatujazoeana sana, ndio.
Zoeana sana.
Sasa nikiwa pale kwa barabara kuna jamaa alikuwa anauza maji, aliona nimekaa. Pia alikuwa Mkamba, akaniambia anaweza kuniombea lift inifikishe nyumbani kwetu ni Machakos, hizo magari za kwenda Mombasa, nishukie pahali panaitwa Makutano. Lakini katika ile harakati aliniombea lift ya kwanza, mi nilikataa. Ya pili nikaona imekuwa masaa imeenda sana, ilikuwa mwendo wa saa 10 ikielekea saa 11 ya jioni. Ndo lift ilisimama roli, akaniombea, akawaambia huyu ni dadangu, mshukishieni hapo Makutano. Mi hapo ndo tu nilipanda roli, ilikuwa wanaume watatu, dereva na wawili. Kenye nakumbukanga hao wawili walishukia Mlolongo, ikabaki mimi na dereva. Sasa dereva akakuwa na mambo mingi kwa gari, aniambia nataka kwenda na mimi Mombasa, mara nioe. Mimi nikamwambia hapana, we nishukishe kwenye umeambiwa, unishukishe Makutano, mimi sitaki kwenda Mombasa. Na juu ya ile stress nilikuwa na mawazo mingi ya nyumbani kwetu, kujakuwa kukuwa na hali nzuri. So nilikuwa na ile fikra ndarudi pale, singependa kurudi. Hiyo harakati nikakuwa nimelalia kioo cha gari, ndo aliniamsha akaniambia, umelala unakaa stress, shika kunywa maji upunguze mawazo. Kweli mimi nilikunywa ile maji na kutoka hapo sijui nini kilifanyika tena. Mimi nilipinduka akinitingisha mabega akiniambia tumefika Mombasa.
Kwa hivyo alikupitisha.
Ndiyo. Na tena ilikuwa masaa ya jioni, ilikuwa mchana. Nikamuuliza hapa ni wapi? Akaniambia we shukuru Mungu uko vizuri. Aliniambia panaitwa Mariakani, ndio.
Mariakani.
Kwa hivyo mimi nilimwambia we nishukisha, akaniambia shukuru Mungu uko uhai. Kwa hivyo kwa ile maneno aliniambia pia ikanitia uoga, nikamwambia acha basi nishuke. Nikashuka kwa amani na yeye akaendesha lori. Sasa ndio.
Kwa hivyo akaenda akikuacha pale Mariakani.
Sasa pale ilikuwa tu mchana naona watu nini sana, mimi pia nikakuwa nashangaa, naona pia mazingira mapya juu sijawahi kanyaga Mombasa, nilikuwa naona tu manyumba iko tofauti na ya huku yenye nimezoea. Sasa nikiwa pale ndo nilisikia pia kijana mdogo sana anaongea Kikamba, umri kama wangu. Mimi nilimkimbilia nikamuongelesha pia Kikamba, nikamuuliza hapa ni wapi, akaniambia huku pia ni huko sijui Mariakani. Nikamueleza mimi sijui nimejipata aje hapa. Akaniuliza gari yenye umekuwa nayo, nikamwambia ni lori number plate. Nikamwambia mimi sijui. Akaniambia si ungesema hata tukusaidie. Sasa hapo ndo aliniambia tuvuke hii side nione vile nitakusaidia. Sasa unajua pale palikuwa wamama wazima. Ndo pakajitokeza huyo mzee mwenye roli, huyo kijana pia alikuwa na, akasema huyu tutampeleka mpaka afike kwa juu Makutano. Na hapo kwenye nilikuwa nishukishwe kwetu ilikuwa mbali, ilikuwa tu 30 bob ama 20 bob. Alikuwa mzee, mimi wakawadhamini, na unajua mimi ni mgeni pia naona watu wanawajua.
Amekusaidia, amekuombea lifti tena.
Ndio, mimi nikakubali kupanda pia hiyo lift. Ilikuwa mwendo wa sitawahi sahau, saa 10 hivi na 2. Ndio sasa gari ilianza kukuja huku.
Na pia paliingia kijana mwingine mdogo, akalala kwa kitanda hiyo gari. Mi nikakaa hapo mbele, nilikuwa katikati kwa lori. Dereva, mimi na huyu kijana Mkamba. So katika hiyo harakati gari ilikuja tu vizuri.
Kwa hivyo sasa mnatoka Marekani mnarudi zenu Nairobi.
Ndiyo. Gari ilisimama vizuri, ilisimama. Mimi nilikuwa naona hata tumeenda muda mrefu. Unajua hiyo gari ikienda nilikuwa nimelala. Wakasimama, ile wakikula mimi sikukula kitu. Niliwaambia niko sawa. Nilikuwa tu naomba nifike nyumbani. Wakasema kula, nilikataa. Wao walikula mara ya kwanza vizuri. Ikakuja tena gari wakasimama. Wakakula tena. Wakaforce nikule, nikakataa. Walienda walikaa. Walikaa kwa hiyo nini yenye waliingia kunywa soda, walikaa sana. Vile walikaa, walikuja tena wakaingia kwa gari, mambo ikakuwa sasa imebadilika. Hakuna mtu alikuwa ananiongelesha kwa gari. Nikaona, unaona tu sura, yani nilikuwa na sense danger. Pia damu nasikia inanionyesha kabisa siko kwenye amani. Sasa huyu kijana Mkamba alinilazimisha kukunywa soda, alikuwa ameifungua. Sasa mimi fikra zangu zilienda kwa ile maji.
Uliokunywa mpaka ukalala mpaka ukafikishwa Mombasa.
Ndiyo, ndiyo. Sasa nikakuwa mwenyewe nimekuwa na wasiwasi pia kwa gari. Niko na wasiwasi mingi, sina amani, nasikia kutapika, nasikia damu inaenda mbio. Nikasema Mungu nisaidie, hapa vile najihisi siko kwenye mikono mizuri, ndio.
Siko salama.
Nisaidie nifike kwenye zile hoteli tulikuwa tunaziona. Ndo tukifika pale niwaambie niko na njaa. Hivyo ndo nilikuwa na mawazo yangu. Ndo huyu kijana akishuka Mkamba, mi nishuke nikipiga nduru. Lakini kweli mimi sikuwa na bahati. Sasa huyu dereva akaanza kuvua nguo zake. Akashusha, akalitoa kwanza, akabaki na vest. Mimi nikadhani kitu cha kawaida.
Hapo hapo mahali walikuwa wamesimama.
Ndiyo, hata gari kuna vile alikuwa ameiset. Haendeshi gari lakini inaenda tu. Akavua t-shirt akabaki na vest. Sasa hii nguo ingine vile alifikisha kwa magoti. Ndo nilianza kulia nikiuliza huyu mwingine, mbona mnataka kunifanya hivi? Mlisema mtanisaidia. Nikilia sana kwa nguvu sana. Ndio alinipiga makofi huyo dereva sasa. Unadhani wewe mtoto naweza kukufanya aje nikiendesha gari? Mbona unataka kunidhalilisha? Nikamwambia mi nimeogopa hizi vitu sasa, pia nyinyi mmebadilika kwa gari. Kidogo niliona polisi wa traffic.
Kwa njia
Ndio nikaona ni wale. Mi nikadhani ikisimama ndapiga nduru. Kumbe haikusimama, ilipitishwa tu. Au tu kuenda muda mrefu on my right hand ndo alisimamisha tu pia gari. Alafu alisimamisha na madharau sababu iligonga mti. Mi nikajua labda leo ndo siku yangu wataniua kabisa. Alisimamisha gari, akashuka dereva. Akakuja akafungua mkono kwa gari ya hii side yangu, mkono wangu wa kulia.
lango
Akaniambia, Irene, shuka. Mimi kweli sikukata tamaa, nilishuka kwa gari na sikupiga nduru.
hapo, kama unakumbuka ilikuwa ni saa ngapi
Sasa hapo ni kama ilikuwa imefika sasa saa 6.
usiku?
Ndio. Sasa nikiwa nimeshuka kwa gari tu hivi, kweli sikujua nani alinitupia bagi yangu. Mi nilisikia tu nimetupiwa bagi. Akaniambia wewe jisaidie sasa. Mimi kweli nilichukua bagi yangu nikaweka kwa huu mkono. Sasa nikirudi huku niliona hawa polisi wa traffic. Sasa juu nilikuwa kwa mbio kwa barabara, unajua ni usiku, sioni light. Nikikimbia ndo karibu sasa nigongwe tena na trailer. Niliona tu mataa inawaka hivi ikipiga honi. Unajua ni kama ilikuwa kwa mteremko. So mi nilisikia tu honi na lights zinawaka hivi. Sasa mi nilijieka kando ya barabara. Ile tu kujieka hivi ni kama kulikuwa hizi satellite za barabara ziliwaka. Sasa vile ziliwaka hapo ndio sasa niliona mnyama kwa barabara.
Pole.
Ndio niliona mimi mnyama. Nikajaribu kupiga nduru.
Pole Irene.
Shika. Pole.
Mi hapo nilipiga nduru nakumbuka. Sikuwa na usaidizi, hakuna gari ilikuwa inapita. Kidogo ndo
Sasa mnyama alikuwa upande huu mwingine wa barabara na wewe ulikuwa upande mwingine wa barabara.
tulikuwa tu upande moja, huu upande, sasa huu Sasa mimi vile niliturn hivi, ndo mnyama alikuja on this side, akanishika hii side yote.
Upande mmoja wa barabara. Mnyama gani kingine?
Mi niliona alikuwa mkubwa sana, alikuwa anatoshana chui, lakini watu wa KWS walisema alikuwa fisi. Mimi hapo vile alinishika hii side nikakuwa nakimbia sioni pahali nikipiga nduru, akanishika huu mkono kwa mdomo. Mimi mwenyewe niling'ang'ana, juu mkono huko umeumia, nilishika huyo mnyama, nikang'ang'ana nikatoa hii mkono.
Kwa hivyo mnyama alikuwa ameingiza mkono wako kwenye mdomo wake.
Huu sasa huu ndo ulikuwa kwa mdomo, unaona, ndo ulikuwa kwa mdomo, nikang'ang'ana nikatoa.
Ah.
Sasa vile nilitoa huu mdomo kwa hiyo mnyama, ndio sasa ilifanikiwa kunishika huu mkono. Nikajaribu, juu huu ulikuwa umeumia alafu ulikuwa umekufa ganzi, na najaribu kuipiga hivi nitoe, ilikataa. Sasa ikakuwa inanivuta inipeleke kwa fence, mimi nang'ang'ana kabisa isinipeleke. Nilikuwa najishikilia hizi miti ndogo ndogo zile ziko kwa barabara.
Oh.
Nashika, ilikuwa na nguvu inanivuta. So kwa ile harakati ikinivuta, kuna mwanaume alikuwa anapita na taksi aliniona. Alitoka kwa barabara tu na gari akipiga honi, haikuniachilia kabisa. Akapiga honi, akakuwa ni kama anazunguka hapo akipiga honi, lakini ilifanikiwa kuniingiza huko kwa forest.
Kwa hivyo ni chui ama ni fisi alikuvuta mpaka kwenye msitu.
Ndiyo, ndiyo, akaniingiza sasa kwa msitu ndani. Sasa hapo ndo mimi nilijua kabisa nimeisha kabisa. Nilikuwa naona ni kama niko kwa ndoto, ni kama si ndoto, lakini ilikuwa ni kweli. Sababu vile alinipeleka hiyo side, alinivuta mbali sana. Akaanza sasa alitaka kunitoa pia roho juu pia mimi nimeumia hapa, niko na alama mingi.
Tafuna.
Alitaka kunitoa roho lakini ndiyo, lakini kwa uwezo wa Mungu hiyo meno yake iliingia kwa sindiria yangu.
Kwa hivyo alikuuma sehemu yako ya kifua. Oh.
Sasa ikakuwa inagonganisha kichwa ndo itoe. Tuling'ang'ana sana pale hivyo ndio meno itoke. Sasa vile meno ilitoka juu ilikuwa inanigonganisha kichwa, nilikuwa na bleed. Sikuwa naipiga, nilikuwa naona chenye chaendelea lakini sina nguvu. Ndio ilianza sasa kunikula huu mkono wangu. Ikaniuma mara ya kwanza ikakula, ya pili, mara ya tatu kabla imalize kukata kabisa ndo nilisikia risasi imepigwa. Nasikia uchungu mingi, ilikuwa inakata inakula. Mara ya kwanza pia ikakata ikakula, ya pili hivyo. Sasa mara ya tatu ndo ilikuwa imemaliza kabisa kumalizia kuikata. Ndo polisi walifyatua risasi. Ikakimbia. Nilitafutwa na polisi wa KWS, polisi sasa wakakuja wakanipata hapo. Nikasikia wamepiga simu wakasema kuna msichana amekuliwa hapa na mnyama na ni kama amekufa. Sasa mimi nikakuwa niko pale najisikia sijakufa, niko pale, nitasaidikaje? Ndivyo walivyokuja wa KWS wakinieka. Kuna mwanamke mmoja alinifinya kifua, nikatapika ile damu.
Walivyokuwa wamekuweka kwenye.
Yeah, walikuwa wanadhani mimi nimefariki. Sasa ule msichana sijui alinifinya aje kifua, nikaamuka, wakasema hajafariki, wakaitisha gari ingine ya kunipeleka hospitali Makindu. Hapo mimi kenye nakumbukanga ni vile nilifika tu hivi Makindu Hospital, nilipeana namba ya mama. Na kutoka hapo tena mimi ndo fahamu za.
Kwa hivyo pale walipokuokoa ulikuwa unajifahamu kabisa.
Ndiyo.
Walipokuja kukusaidia ulijifahamu ukaingia kwenye gari mpaka hospitali.
Ndiyo. Ndiyo, nikajipandisha vizuri.
Ulipandisha mwenyewe kwenye gari.
Ndiyo, nilikuwa najisikia vizuri. Nikaona tumefika hospitali hapo Makindu, nikaitishwa namba, nikapeana namba ya dadangu na namba ya mama.
za simu. Na wakapiga simu wakasikia imeingia. Kutoka hapo mi sikujihisi tena. Nilipinduka nikaambiwa niko in a coma kama mwezi. Ndio nilijipata mimi kwa karumu peke yangu.
Ulivyoamka ndo uliambiwa?
Kwa karumu peke yangu niko na mashini, nimewekwa sindano, zingine kwa miguu. Vile saa nilijifahamu kwa hiyo room, kitu yenye sikuwa nakumbuka hiyo time what happened. Lakini nilikuwa nakumbuka niko na familia. Nilipinduka nikilia mama, mama tu. Na mama ndo alikuja, nikaona mama. Baada ya siku ndo nilipelekwa kwa ward sasa ya hospitali kuishi na wale watu wengine. Hapo tena nilikaa miezi 4. Sasa after 4 months ndo
Kwa hivyo ulikaa hospitali miezi 4 kwa matibabu yako baada ya hichi kisa.
ndio. Ndio. Sasa bado pale sikuwa najua kama ni hali yangu ilipinduka, sikuwa najua kwamba sina jicho na sikuwa najua kwamba sina mkono. Sababu gani? Ndio, naona sina, lakini fikra ni kama zilikuwa kidogo zimepotea. Nilikuwa naoshwa, nafanywa kila kitu. Sasa ndio nilikuja nikakuwa naenda, nilikuwa napelekwa counseling. Ndio sasa nikakuja kujifahamu vizuri kwamba nilipoteza jicho. Hiyo siku yangu ya kwanza kuambiwa nilipoteza jicho, juu nilikuwa nazoea mkono, niliumia sana. Hiyo siku sikuwa najua kama nilikuwa nimepoteza jicho, juu nilikuwa nimefungwa bandage. Nikajua nilipoteza jicho na mkono. Kutoka hapo ndo sasa nilienda nyumbani. Nilienda sasa nyumbani hiyo tu 2019. Sasa 2020 ndio sasa maisha yangu sasa ilianza vizuri kujijua kwamba mimi si vile nilikuwa kitambo, maisha yangu yabadilika.
Labda Irene nikuulize, sasa umepona, umetoka hospitali, umekaa miezi yako 4, umefanyiwa matibabu, umerudi nyumbani. Hali ilikuwaje? Maisha yako yalibadilika kwa kiasi gani? Ulipokewa vipi?
Mimi kusema kweli kupokewa pale nyumbani haikuwa rahisi, sababu mimi nimekuambia ndo wa kwanza na niko na wadogo wangu. Kitu cha kwanza ni kwa familia yangu, kwa upande mwingine si sana, lakini kimambo afya nini ilibadilika kwa familia yangu. Sababu mamangu alikuwa ni mama wa kujituma sana, hata kama alikuwa anatulea na shida. Si kama vile alikuwa amepatwa na stress, hana muda mwingi unampata ako peke yake analia. Pia watoto wetu unapata wananiuliza ni nini kilifanyika, juu hiyo time pia walikuwa wadogo. Na kingine pia unapata hata friends pia watakutoroka sababu si ule mtu walikuwa wanatarajia. Labda wengine wataona mimi labda ndawaeka aibu nikiwa hivi. Kwa hivyo haikuwa rahisi, lakini ilifika hatua nikajikubali. Ilienda pia ndio mimi nilijikubali. Juu nilikuwa nahisi, nilikuwa nakaa kwa nyumba, sasa hiyo ilikuwa 2021. Nilikuwa nakaa kwa nyumba peke yangu, nikitoka nje kwa plot lazima pasikuwe na mtu. Nilikuwa nafunga hii jicho na kitambaa, ndio 2021 hiyo nikaamua sasa kujikubali, nikakuwa sasa naenda huku kwa serikali kutafuta usaidizi, ndio nione kama ndapata matibabu.
Bila kujifunika.
Yeah.
Sasa yani ni changamoto gani ulizipata katika kujenga maisha yako upya Irene? Kwa sababu umejipata kwamba huna mkono, huna jicho, maisha yamebadilika na lazima pia maisha yaendelee. Ni ugumu gani umeupata katika kuweka maisha yako sawa?
Naweza sema si rahisi sababu najua mimi ni mtu mzima, sikuzaliwa hivyo. Kuoshewa nguo lazima nioshewe ama nipeane kibarua. Alafu kingine pia society kukukubali haikuangi rahisi sana sana sana. So ilikuwa changamoto, lakini nikakuja nikaona lazima life iendelee. Mimi mwenyewe sasa hivi tunavyoongea nina mtoto anaitwa Angel, ana mwaka 1.5. Na siku yani mimi chenye saa hii naeza sema si rahisi nikilea huyo mtoto nikiwa hivi niko, lakini najua mimi ni mama. Hiyo ni kitu yenye nilieka kwa akili yangu. Niwe nina uwezo wa kumsaidia ama sina, najua mimi ni mama, nasaidia sana mtoto wangu.
Nisipokuwa na mtu wa kunisaidia kunioshea nguo, mimi mwenyewe najiosheanga nguo. Naosha nyumba, mtoto wangu mimi ndo najiosheanga. Yaani chenye naweza sema ni kujikubali, ndio uchukue, huwezi fanya hatua ingine bila we mwenyewe kujikubali.
Miezi 4 iliyopita ulipata usaidizi.
Ndio. Ndio.
Kuna msamaria mwema ambaye alijitokeza akakusaidia katika matibabu yako.
Ndio. Ndio.
Pengine tueleze kidogo kuhusu safari hiyo.
Hiyo safari haikuwa rahisi. Mimi watu wengi wanaweza sema wameniona kama kwa social media sana. Tangu nijijue nimekuwa mimi mwenyewe ndo najitafutianga hizi nini appointment za kupewa ufanye na mtu ndo usaidike. Ndio ikakuja hii macho yangu huko Lions pia ndio nilienda kuwaomba, ilikuwa inatoa usaha pia hii haikuwa inaona vizuri. Wakanitibisha ikaacha kutoa usaha. Hii side yote haikuwa huku kote nimewekwa kitu inaitwa GFG ikafanyiwa huku kote ilikuwa imeanguka mpaka huku, yaani ungeniangalia mara mbili. Sasa vile Lions walinifanyia wakaniambia usaidizi yao imefika hapo, ina maana niko safe, macho haitaharibika na sitaumia zaidi. Hapo pengine nikaambiwa sasa nitafute pesa za kwenda hizo theater wa separate mizizi fulani hii macho
Yasiingiliane na jicho hili lingine.
ndio hii, lakini ikakuwa sina uwezo, nikakuwa naenda huku nakosa. Ndio siku moja nikaamua kwenda kwa social media fulani ambayo yenye pia sitaisema. Hapo nashukuru nilipata usaidizi, nikiwa nikiongea juu ilikuwa live. Hapo ndo huo mheshimiwa fulani wa serikali alijitokeza, akaniahidi atanitibisha, na kweli alitimiza juu hiyo siku pia tulienda akapigia madaktari. Na hata sasa hivi vile unaona hii jicho sio vile ya last time uliona. Sasa hivi unaona at least kuna kitu imewekwa imeshikilia.
Kulikuwa hakuna kitu kwenye jicho.
Ndio. Sasa hii nimeenda operation mbili, amelipa pesa yote na muda wowote kutoka next week naweza kaekwa jicho.
Kwa wale watu waliokutendea jambo hili, kwa sasa kama wanakutazama pengine, ungewaambia nini?
Ndio. Chenye nasema, mimi tangu nijijue vizuri na nijue pia Mungu juu mimi naweza sema kila kitu jambo yangu yote nakuanga nimeweka kwa Mungu. Ilikuwa hapo sahii ni 2025, 2020, 2023 mwezi wa 8 nilienda kwa kanisa na nilifunga kwa mwezi mmoja. Nikiomba Mungu, sikuanga na amani kabisa, sikuwa na amani. Niliomba Mungu niwasamehe kwa moyo wangu. Na ninasemanga kokote kwenye naendanga, mimi niliwasamea na siwezi taka hata polisi washike. Niliwasamea na nikaachia Mungu, nikasema Mungu, juu hawa watu ndo waliniletea hii kitu, wewe deal na wao. Sababu naweza sema nitawapeana kwa serikali, lakini mwisho wa siku sitapata haki yangu. Kwa siwezi rudishwa mkono, siwezi rudishwa jicho, lakini mimi niliwasamea kutoka kwa moyo wangu kabisa. Nilisema tu Mungu adeal na wao.